Swali langu ni ile ile nilomuuliza dada. Swali langu, ugonjwa umekaa nao miaka mingapi na grupu lako la damu ni grupu gani? Maswali mawili tu.
La damu kwa kweli dokta sijui. Ila huu ugonjwa na sijui tarehe nimekaa nao miaka mingapi. Mimi nahisi ni miaka 15 kwa sababu nasema hivyo mtoto ambao nishaambiwa nimeathirika. Mtoto na miaka 15.
Ah, mtoto ana miaka 15. Okay.
15, 16, nakumbuka hivyo.
Unakaa Mbeya, sio?
Nakaa Mbeya Kyela.
Kyela. Kyela mnalima nini sana huko? Mnalima mahindi, mnalima nini?
Nalima mpunga, mchele.
Mpunga. Ah, huko ndo kuna wanalima sana mpunga. Mbeya mjini wanalima nini hasa?
Mahindi.
Mahindi. Ah, mmetofautiana kidogo. Ah, mahindi. Kyela. Baridi vipi huko?
Hamna.
Hamna baridi?
Imeishia Mbeya.
Baridi inaishia Mbeya.
Kuna joto ya kawaida kama la tatu.
Ah, da jua sasa hivi linatutesa. Sasa hivi tunajua kweli kweli. Jua kweli kweli. Sasa kwa mtazamo wangu mimi, nimebakisha 1% tu, lakini kwa taaluma yangu siwezi kukuita wewe ni positive hadi miezi 3 ipite, kwa sababu hadi sasa hakuna mstari unaotambulisha kuwa wewe ni positive. Kwa ungekuwa unajua group ungekuwa umenisaidia sana. Sasa group lako la damu hujui, na wewe umekunywa kikombe kimoja, si ndio? Basi sasa mimi na wewe nafikiri ni baada ya miezi 3, ile ile dozi moja itakutosha. Hii nimekupa ofa tu, walioniona leo wote nataka wawe negative. Kwa hiyo mchango wangu kuhakikisha unakuwa negative. Kwa hiyo na wewe nafarijika, unarudi Mbeya ukiwa uko salama.
Kwa hiyo 1% ile.
Hii ni kimvuli kwa mbali, lakini huwezi kumhukumu mtu ni positive. Kwa 1% ukitumia hiyo dawa leo tu, kesho ukipima utakuwa negative nzuri pure. Lakini mimi naweza nikawaambia watu kwa hii ni negative kwa kutokana na kipimo ninachokiona. Kwa miaka 15 nimekutibu kwa kikombe kimoja ulichotumia kwa muda wa dakika kadhaa na ukapumzika dakika 30, si ndio? Haya. Ni vizuri sana kujua group, inasaidia.